Mnaona mmoja inshallah, mnaona mambo yake ya kishirikina.
Hivi Mwaki
Maka mshirikina shirikina sana.
kuna mahusiano gani na Mwaki na ushirikina?
Si Mkinga. Hivi unajua Wakinga walivyo wachawi?
Ila washikaji,
Alafu ndo wanajifanyaga walokole hao.
Ah, Wakinga wanaroga
mimi na bahati mbaya sana kuambiwa mshirikina.
Kweli?
sana.
Kwa sababu ya kabila.
Si
Nani mgeni kaambiaga
Nahisi
utajiri.
mshirikina?
kabila na nina bahati mbaya pia kuambiwa tajiri.
Lakini ni kwa nini Wakinga kwa nini Wakinga wengi wana mali
Hiyo ya tajiri sawa, na mimi nakubaliana nayo.
Sema Mwaki tajiri wa roho.
ila sio wasomi?
Tajiri sana yule jamaa.
Hmm?
Yaani kwa nini Wakinga wengi matajiri alafu hawana elimu?
Zamani kwa elimu,
Kwani utajiri na usomi vinahusiana?
Tunajua makabila mengine kama
Alafu
mimi ngoja niwape siri ya
Wachaga.
Cheni ya mambo bwana.
utajiri wa Kikinga. Nyewe watu wengi hamjui. Wakinga, moja kati ya vitu ambavyo Mungu ametubariki ni kufanya maamuzi pasipo kuogopa. Mkinga mjanja sana. Alafu wengi wametajirika kwenye biashara ya miti.
yeah.
Polisi ule wa miti ambao watu walioachiwa kule ndio wametajirika. Kwa sababu gani? Kwa sababu mtu anatoka Makete anaenda Tunduma ana mtaji. Anaenda Tunduma na milioni 20.
Kwa sababu ya miti na ubaili hawajipendi.
Si anauza miti?
Yaani Mkinga tajiri lakini ukiangalia nguo anazovaa.
No. Sasa ili ngoja kwanza, ili ufanikiwe.
Wewe tunaonaga ndugu yangu.
Sema si zamani.
Unajua sisi
Mpaka sasa
Siku hizi naona Wakinga
siku hizi hamna, siku hizi wako.
hivi
hamna, Wakinga wengi siku hizi wameelevuka.
Unajua ili ufanikiwe.
vyakula vyao umeshaingia kwenye nyumba zao. Wanakula ugali wale jamaa.
Sasa si ili ushibe. Ili ufanikiwe. Mkinga principle yake ni lazima kwanza usote. Anaamini katika hilo.
Lazima ujibane pia.
Lakini mbona kina Fred Vunjabei ni matajiri lakini mbona hawavai vibaya?
Sio Mkinga tu.
Mimi na mabraza wangu kibao. Mimi mwenyewe Mkinga tajiri, unaona najua.
Mmoja katika 100, nyie si mlioelimika.
Mimi nadhani ni dhana tu.
Mkinga bisho.
Amna hiyo zana, alafu watu wengi yani kuna watu wachache
Ni dhana kwa sababu mwisho wa siku wewe niambie, utajiri au umaskini au kuondolei tabia yako.
Yeah.
Sio, umenielewa? Kuna mtu ni tajiri lakini tabia yake si kutojipenda, au sio?
ni mchafu.
Kwa hiyo unajua sisi tunachanganya mada. Tunachanganya mambo.
Lakini kabila linachangia mtu kuwa tajiri au kuwa maskini.
Basi angekuwa na ma PhD simuona.
Nielewe vizuri.
Nani angekuwa na ma PhD?
Kabila.
Yaani
Ndio maana mimi nimenyamaza kauliza swali kidogo ambalo lipo.
Hapana, unajua haya mambo ya kabila.
Amna kabila uzuri wa sisi wa Tanzania. Mimi sijawahi kujifeel Juki ya Muhaya. Hata Juki hajawahi kujifeel mimi Mkinga. Si ndio? Sisi Tanzania Nyerere aliweza kutoa ukabila.
Kwa sababu Wakinga na Wahaya ni wale wale.
tunaongelea mafanikio.
Nakwenda. Kwa hiyo aliweza kuchangia.
Kabila linachangia mafanikio.
Mafanikio ni wewe na riziki yako Mungu anakupangia.
Sasa mbona
Sio kweli.
kuna makabila ambayo ndo tunayaona ni kama yana mafanikio kuliko
Kuliko
Kwa sababu gani?
makabila mengine.
mengine.
Niulize kwa sababu gani?
Mbona mzuri mtokee kwa Juki hapo hapo.
Kwa sababu ngoja tunaenda taratibu.
Umesema Juki angekuwa na ma PhD, si ndio? Lakini
Nasema ngoja kwanza nakwenda hapo taratibu. Kwa sababu nature ya tajiri ni mfanyabiashara. Hata ukiangalia nyuma ya vitabu vya mitume walokuwa wafanyabiashara ndio walokuwa matajiri. Simuona vizuri. Kwa nini mfanyabiashara tajiri? Mfanyabiashara tajiri kwa sababu hela yake ipo katika mzunguko wa kila siku, anaingiza faida.
Wa kila siku.
Kwa hiyo hela yake ametia milioni 100, anapata faida kila siku labda milioni 1, milioni 2. Wengi ambao wameajiriwa hawapo katika mzunguko wa nini? Wa hela. Yaani hela yako ukiipata ni hela ambayo inakuja kutoa matatizo. Kwa mfano ukisema Wachaga matajiri kwa sababu wengi wafanya biashara. Ukisema Mkinga tajiri kwa sababu wengi nini? Wafanya biashara. Na uwezi kutajirika bro.
Yaani kwa nini wewe Wachaga tu? Kwa nini sio
Ndio.
Si kwa sababu nature yao ni wafanya biashara.
Wanyakyusa? Kwa nini kwa kabila linachangia?
Kwa hiyo kuna makabila ambayo nature yao ni kufanya biashara.
Kuna watu wafanya biashara.
Kwa nini?
Basi hapo kuna mahusiano ya utajiri na makabila.
Na kama makabila
Kama chanzo cha utajiri kina makabila aina fulani, au?
Mimi nafikiri sio kwamba kuna baadhi ya makabila watu wana ushirikiano sana kuliko makabila mengine.
Kama kuna makabila mengine ya
wanashikana mikono.
Yes, exactly, obvious.
Obvious.
Kwa sababu gani?
mimi nahisi pia hiyo.
Wachaga wananyanyuana sana.
Sana.
Sio Wachaga, sio Wachaga.
Yaani Mchaga mimi nilikuwa na brother friend nilikuwa naongea nao. Walikuwa wanasema kwa mfano wewe tajiri wa Kichaga umemchukua dogo labda kijijini. Yule dogo akaja akakaa naye miaka hiyo 5.
Mitano.
Tano.
Alafu ukazidi kutajirika. Inabidi ukirudi kusaidia Wachaga kila mwaka wanarudi nini Moshi.
Eh.
Ukifika kule unaambiwa wewe umekaa na huyo kijana miaka 5 umetengeneza shilingi ngapi? Ah, mzee leo ni 700. Mpe milioni 100 akaanze biashara yake.
Hayo inaongeleka au ni kweli?
Sema, ngoja nikwambie kitu.
Hiyo ni nature ya Wachaga, ndio maana wananyanyuana.
Ngoja nikwambie kitu, niongeze kitu.
Kwa kuna makabila hayasaidiani.
Hii kitu ya makabila inaenda mpaka kwenye utaifa.
Obvious.
Kuna nchi fulani ambazo watu wao wanashirikiana. Kwa mfano kama Wachina. Wachina ni watu ambao wanabebana.
China wanabebana sana
Sio, umenielewa?
Sana.
yule jamaa.
Mimi naweza nikaliamini.
Mimi mwenyewe naliamini.
Umeelewa? Wahindi.
Wa India.
Angalia, yani angalia watu ambao ni mafighter.
Tena Wahindi
Angalia wa Nigeria.
Hivi sorry.
Kwa hiyo sasa
Shikilia hapo hapo, shikilia hapo hapo. Hivi unajua mimi nilishuhudia Mchina alikuja alileta mzigo akapiga hela barakoa. Akaleta mzigo wa pili akafeli, akafilisika. Wachina wana chama chao kwenye WeChat. Yaani Wachina wa Tanzania almost wote wana chama chao.
Yeah.
Huwezi amini walisema wamchangie. Jamaa alipata bilioni 1. Wale Wachina ambao wako Tanzania.
Sawa.
Kwa wananyanyuana, yani wanaweza kupigana tafu.
Kwa hiyo Yukia, kwa hiyo kuna baadhi ya makabila ukizaliwa mafanikio sio riziki tena, kama unavyosema kwamba kila mtu ana fungu lake.
Kuna baadhi ya makabila.
Kwa tajiri Msafwa,
Kuna
Yupo.
tajiri?
Msafwa
Wapo Wasafa.
Yeah, wapo bana.
Wapo.
Sio unataka kuwavunjia heshima Wasafa Mwaisa.
kwa asilimia gani? Yaani kwa asilimia gani?
Tena jamaa
Kwa
Ni riski.
bana. Sema
sababu lazima tukubali wasomi Tanzania ni Wahaya, si ndio?
Wao kwenda soma.
unajua tusiseme tu wasomi ni Wahaya.
Kwamba wameumbwa wana akili au ni nini?
waliosoma ni wengi bwana.
Ni kweli.
Unajua tusiseme tu wasomi Tanzania ni Wahaya.
Sasa Mzaramo msomi.
No, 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 sikilize bro. Tunazungumza kwa perspective ipi?
Mdengereko.
No, no, no.
Sasa mtakuja kupigwa na makabila ya watu.
Wajua sikiliza. No, ukweli upi bro?
Na lazima tuongee ukweli. Hivi vitu
Tume prove. Can you prove it kwamba wasomi Tanzania ni Wahaya?
Sure. Kama mabilionea wa Kinga. Google hapo sasa hivi.
kwani Kariakoo magorofa mengi ni kabila gani?
Mabilionea Tanzania. Wakinga.
Ni Wakinga.
Mimi sina.
Ah, huo ndio ukweli bwana. Masoko yakiungua ni nini?
Wewe huwezi kujua hizo information, mtoto mdogo wewe.
Ni Wakinga, si ndio?
Kwa wewe unazijua hizo information.
Ukienda mavioni huko watu wanaosoma sana. Na sio kwamba wana hela. Yaani ni ile mwamko wa kabila kwamba kwenye familia au kwenye ukoo kuna wasomi wengi, Wahaya wanasoma sana.
Mtu fulani kasoma na
Mkinga sisi tuko naye mmoja msomi ambaye tu Mtemeke Sanga basi.
kwa sababu
Tumtemeke.
pia in terms kusoma
Na mshua wangu mimi wa Kisitu basi.
Akalunde penene, sijui wanaisemaje wenyewe Wakinga.
Wahaya pia wanasaidiana sana kwenye kusoma. Yaani kama wewe una uwezo, unamwona kijana
Wewe Mkinga gani hujui Kikinga wewe?
Ndio Juki.
anahitaji au anaelekea na akili ya kusoma, watu wengi wanasomesha watu.
Anataka kusoma.
Ni kama Wakinga kwamba wanabebana kwenye biashara na vitu
Na kwenye level kubwa sana.
Ila mimi nashauri kitu.
kama hivyo. Kwa hiyo katika mimi naamini kwenye maisha ushirikiano ni kitu kikubwa sana.
Mimi
Na watu wengi tunafeli kwa sababu tunakosa ushirikiano.
Wanasema Wanyakyusa ni wabinafsi, ni kweli?
ngoja mimi nashauri kitu hata sasa hivi sisi watu wanaotusikiliza na kutuangalia.
Serious, upo sahihi kabisa.
Kuna mzee wangu mmoja tu mzee Mjivuni. Aliniambia kitu kimoja na kuaga naye Mlimani City. Alisema, Mwaki, katika maisha yako ya ukuaji hakikisha Mjivuni na jamaa mmoja mtumishi, hakikisha jirani yako katika akiwa anasoma mpe hata shati, mnunulie viatu.
Kwa nini?
Maisha yanavyoenda mbeleni hujui nani anakuja kukusaidia.
Ah, ni kwa wote. Bwana, unaweza ukatoa shati na ukatonga maji kwenye kinu vile vile.
Kwa sababu gani? Unaweza ukazaa watoto. Subiri kwanza, unaweza ukazaa watoto. Watoto kabisa ukawasomesha. Hivi unajua watoto wakiwa wadogo wanasomeshwa na watoto wa baba, ila wakishafanikiwa na watoto wa mama. Si unajua hivyo?
Eh, ndio.
Au unaogopa jamani? Kwa sababu sasa ndio nakuwa baba wa babu.
Sawa. Eh, ni sawa, ni sawa.
Sema vizuri. Jirani anaweza kumthamini mzee anayepata tabu wa kiume kuliko mtoto wake ambaye amemzaa. Na hizo zimetokea sehemu nyingi. Mimi wakati niko na hudumu sehemu fulani, kesi nyingi zilikuwa zinakuja za wazee. Mimi na vijana wangu wana maisha vizuri tu, lakini mimi hawanijali, wanamjali mama yao. Wakija nampa hela nani?
Ah, Mdashi.
Wanampa hela mama yao.
Kwani kumjali mtu ni sheria au ni utashi?
Okay, hapo hapo kwenye masuala ya kujali na kuna kitu kimoja ambacho kinawakuta sana watu, sio kama nyie mshawahi. Watu wengi tumekaa, tumekuwa na marafiki au ndugu, au bado unaweza ukatoka hapo ukaenda Arusha, ukaenda wapi, ukafikia kwa ndugu, whatever, kwenye kutafuta maisha au kwenye kusoma, kwenye nini.
Kwa ndugu, yes.
Kuna ile watu mtu unaenda sehemu unapokelewa kwenye familia ile ya rafiki au ya ndugu yako. Sawa. Wewe ni umepokelewa pale, si unajua unakuta watu wana maisha yao, wewe ni kama unasaidiwa tuseme. Kuna ile labda imetokea kwa sababu kila mtu Mungu amempangia. Imetokea baino sasa nimekupokea mimi labda mjini hapa.
Tobo lake
Tumeishi, mwisho wa siku umepata nafasi yako, umeondoka yani. Sawa, inawezekana ukapata mafanikio. Hivi inakuwaje hii familia ambayo umeiacha, labda mimi ni rafiki yako na wazazi wangu, tuna uwezo wa kukulaumu eti bana, labda tulimpokea hapa mjini.
na hajarudisha. Yaani
Tulimpokea mjini, sawa, kaenda kafanikiwa, kamwacha ndugu yake. Inawezekana hata ulishagafanya juhudi za kumsaidia hata huyu ndugu yako, labda ana akili hiyo ya kufanyaje, ya kunini, lakini lawama zinarudi kwako kwamba huyu jamaa,
ikashindikana. Alafu pia nadhani si hivi ndio dunia nzima au ni bongo tu.
Iko hivi, iko hivi.
Yaani ukimsaidia mtu lazima arudishe.
si umenielewa hiyo kitu?
Ngoja iko hivi, sisi mimi
Mnaelewa hicho kitu?
Obvious bro.
binafsi.
Obvious.
Yeah.
Ni ungwana tu, sio lazima bwana.
Ah, no, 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 ni ungwana. Sio lazima. Mimi binafsi mimi nimesaidia watu wengi.
Pointi yangu lakini mmeielewa.
Sihitaji, nimekuwa vizuri sana.
Umeelewa?
Ah, si ndio ile tulikuwa tunaongea eh.
Sihitaji mtu anirudishie kwa lazima. Ila yeye atakapohitaji sitokataa.
Au unaongea toka moyoni au unaongea binadamu, kila binadamu ameumbwa na umimi.
For real bro, 100%.
Sidhani kama unaweza kufanya kazi ambayo moyo wako isifarijike kwa kile ulichokifanya. Kibinadamu tu Mwaki. Ukimsaidia mtu tunaamini arudishe ili ufanyeje? Utulie. Japo kama una akili ya ukomavu ya kumsaidia mtu na ukaacha kwamba mwache aende, mara chache sana. Na lazima wewe uwe na mafanikio. Mwaki, unisaidie mimi leo nipige mpunga pale ndugu yangu, na naona na marenji huko, niko Insta, niko wapi, wewe maisha yako ya chini, utafurahi?
Nitakutafuta, nitakuomba msaada. Ila ukinipa asante, usiponipa sitokulaumu.
Sasa mimi
Ah.
Bro, mimi for me
point ambayo nilikuwa naongelea mimi hamjanijibu swali.
We Mwaki we.
huyu anajua sisi
Yaani point ambayo naongelea, sawa?
Mimi naelewa bro.
Baino umeenda umefanikiwa. Hiyo kikubwa hiyo kwa kidogo, sawa?
Ndio. Sawa.
Unajua la bwana yule ndugu yangu alinipokea au whatever, au nimekuja kuomba msaada. Msaada labda umeonyesha pia juhudi za kunisaidia.
Sawa, nakuelewa.
Lakini mimi akili yangu yani mimi
Yaani maana ni kwamba sio deni kwamba kwa sababu mlinipokea mimi nihakikishe kwamba huyo mtu lazima afanikiwe.
kwamba okay ni lazima hata kama nitaharibu chochote kwamba uendelee.
Hapana, sio
Mimi
Na
deni.
nafikiri
hizo mambo ujue zipo mtaani. Yaani kwamba watu wanalaumu kwamba da, yani hata mtu umeshamsaidia labda au ushampa mwelekeo, kaukataa mwelekeo, lakini bado familia au yeye anaweza kaenda sehemu akaanza kulaumu,
Ndio Wanalaumu.
Baba Jukia.
jamaa bwana mimi huyu ujue mpaka mafanikio yake.
Ukishafanya, kama umeshafanya mwachie Mungu. Hapo namwachia Mungu tu.
Jukia mtu hata mimi mwenyewe mimi kumsaidia mtu nitamsaidia ninapoweza.
Hapana bana, umwache.
Kama siwezi siwezi. Mimi kila siku nagombana na bi mkubwa wangu.
Sawa, Mwaki.
Oh, si mpe mtu fulani hela. Sasa sina, nimpe nini?
Lakini pia sisi tunaambiwa kwamba sisi vijana wa kiume ni rahisi sana kuwasaidia marafiki zetu wa kike kuliko wa kiume.
Sasa kisa unajua nakula na kitu anakupa.
Kivipi?
Hapana, inategemea na mtu bana.
Ama kutegemea na
Yaani
Sio kila
mtu na mtu.
natokea kwenye mfano wa Jukia.
inategemea na mtu na mtu.
Sawa, natokea kwenye mfano wa Jukia. Yaani unaweza kaa na mshikaji kama hivyo Jukia alivyosema. Unajua kabisa huyo amefanyaje? Amenipiga jeki kwenye maisha. Alafu kazipata mwanamke akaingia kwenye mafanikio yenu wakati tayari mmeshafanikiwa. Vijana wengi 90% tunatoa sana nafasi, hata sio hata mpenzi, anaweza kama mshikaji tu.
Yaani mapenzi akaingia.
Yaani dem ni mshikaji tu.
Hamnaga ushikaji wa demu na mwanaume.
Sawa, okay.
Ni
Tulishakataa.
Basi tumeshakataa, yes, ni mpenzi.
mpenzi. Sasa na mpenzi ana nguvu, yani mapenzi ana nguvu. Kama mtu anaweza
Kwa mapenzi na urafiki ni tofauti.
Hiyo
akawasahau wazazi wake.
Bro, na washikaji wangapi?
wewe una washikaji wangapi wa kike?
Kama mtu anaweza akawasahau wazazi wake, utakumbuka
Si swali.
Yeye ana washikaji wangapi wa kike?
wewe. Kwa hiyo ukishaingiza swala la mwanamke kwa mwanaume, hilo lazima liwe na nguvu.
Kwenye mpenzi. Aha.
Lakini Jukia, ulichokuwa unaongea, mi nafikiri ni busara sana. Kwa mfano, Mwaki mimi kanishika mkono, kanionyesha njia, si ndo manake?
Yeah.
Huenda labda nilitoka huko nilikotoka mkoani huko kwetu Mbeya, Makandana, Tukuyu huko, sawa. Nikaja Dar es Salaam hapa, Mwaki kanikaribisha kwake, nimelala kwake, nimekula ugali wake na nini, nimetoboa.
Umetoboa.
Ni jukumu langu mimi sasa binafsi naongea kurudi kwa Mwaki kwamba
Ndio. Sawa.
Sawa.
brother, kiungwana, kwamba brother, ulinishika mkono pale ambapo nilikuwa sina.
Kiungwana.
Kwa hiki kidogo nilichopata bro, ngoja tugawane, yaani kiungwana kama
Sawa.
Sasa ikishindikana sasa maana unampa
mwanaume, umenielewa?
Sasa
mtaji ananywa pombe.
Haipasi kusaidiwa wewe.
Mimi
kama bana anavyosema kwamba unampa mtaji labda amekunywa pombe.
Mwaki hapasi kusaidiwa hivyo.
Fanya biashara hii bwana.
Je, kuna ile sasa ambayo iko kwenye familia ya huyu? Kwa sababu unajua mtu anapokusaidia, kumbuka na familia inaweza
yeah.
Ndio.
ikahusika.
Yeah.
Inawezekana ukafikia kwake lakini ni kwao. Kwa
Yeah.
Ndio.
hiyo unakula ugali wa baba yake, mama yake. Kuna ile ambayo unajiwekea kwamba yani wanakuwekea ni lazima kwa vyovyote vile huyu hamna haja kumwacha hata siku hii, hata siku moja, hata kama mtaji kaula. Au waliangalia swala lake, wanachokuangalia wewe huyu jamaa ana
Kwamba mbona hajafanikiwa mpaka leo?
Unajua mimi shikilia hapo hapo.
umeelewa? Wewe unafanikiwa unamwachaje ndugu?
Ni ndugu.
Mimi nimeipenda principle moja ya Diamond na Romy Jons. Kwa sababu mimi wale hustle zao nilikuwa naziona.
Okay.
Before Diamond kuwa star, Romy Jons alikuanza kuwa star.
Sawa.
Alikuwa star ya.
Ushaona eh? Tukua Clouds pale.
Ndio.
Kwa Clouds pale.
Alikuwa DJ eh?
Okay, ni presenter kamshika mkono, tuanzie hapo.
So DJ ni presenter. Na mimi nakumbuka kabisa nikiwa naona hustling zao.
Sawa.
Na Diamond alivyofanikiwa
Hajamwacha.
Alirudi kwa Rome.
hajamwacha Romy.
Lakini ni ndugu pia wale.
Lakini pia hapo
Ukiacha undugu, kwani watu wangapi wanaacha ndugu zao?
That's the spirit, achana na habari ya undugu.
kutomwacha. Unasikia? Hapo hapo kutomwacha. Ukiangalia pia juhudi za Romi ni kubwa, ana juhudi kubwa.
Romi ana juhudi, yes. DJ.
Unajua mtu huwezi kumsaidia kama, yaani mimi ninachokiongelea Duma, kuna mtu yule hana juhudi kabisa.
Kwa sababu mimi
Yeye anachotegemea kwa sababu Duma nilimpokea mjini au nilimuonyesha njia,
Yeah.
Basi lazima
mafanikio yake lazima nihusike kwa 100%.
kwa mfano Romi amekuwa DJ,
Si umenielewa?
Nimekuelewa,
lakini angalia KJ Mwachi
amejifunza ku DJ.
Lakini
Umenielewa?
amekuwa DJ kwa sababu ilibidi lazima aambatane na ndugu yake.
Wapo hao.
unasikia Mwaki?
Ni kweli. Alafu hiyo hapo kwenye kusaidia kuna kitu kinanipa ukakasi sana. Haya mambo ya kumpokea mtu, unajua lawama nyingi sana tunazipata makazini. Kwa mfano mimi sawa, upo umeajiriwa sehemu fulani, una watu ambao hawana kazi, labda wanataka wawe kama wawe sehemu yako, lakini unaona kabisa kwamba hii hapa sio rahisi kupata.
Hawezi.
Alafu na zile notion kwamba Wanyakyusa wasaidiani, hawawekani kwenye kazi. Hivi vitu vina logic kweli? Ni sawa kwamba kweli labda imeumbwa kama unashindwa kufight kwa sababu ya kabila, kwamba mtu wangu aingie.
Unajua wakati mwingine labda nichangie hapo. Wakati mwingine tunakuwa wazito kuwasaidia washikaji kwa sababu ya tabia ambazo baadhi ya washikaji watu wanakuwa nazo.
Wanazo.
Umenielewa? Mimi nina mfano ambao ni hai. Nishawapa watu kazi. Sawa eh? Anakuja mtu unamfanyia interview na nini, unampa kazi, kwa sababu wewe uko pale sasa, wewe ndo bosi anakusikiliza, anamwambia bosi ya Juki anafaa, Mwaki anafaa, mpe kazi. Lakini at the end of the day yule mtu ndo anayekuja tena na labda anakusnitch kwa
Anakusnitch.
Sasa mimi
bosi, anakuharibia.
Afu hiyo kwa
Sijui unanielewa?
afu sikiliza.
inakuwaje?
Hiyo kwa vijana
Ngoja shikilia
Na
inatutafuna sana.
hapo.
sawa sawa.
Mimi kuna dogo nilimchukua mpangaji wangu. Mamake alikuwa amepanga kwetu.
Hiyo story naijua.
Yule dogo mimi nimemchukua, alikuwa tu anajaribu kushoot, nikamchukua nikampeleka sehemu ambayo mimi nafanya kazi.
Kumfundisha kazi yani.
Kwanza nikamwaminisha. Unajua before kumfundisha mtu kazi kwanza muaminishe.
Ndio kwamba unaweza.
Nikamwaminisha, alikuwa hawezi kazi kiivo. Unajua mimi kama watu wameninotice, mimi naweza kanajua kitu afu nikakausha. Nikajifanya tu sijui, unaangalia hivyo hivyo hivyo.
Sound man.
Usimuelewa vizuri. Lakini yule dogo baada ya kumchukua nikasema ngoja nimweke kwenye mgongo wangu.
Sawa sawa.
Nikamchukua nikanafanya vile vitu mimi ninavyofanya namweka nyuma yangu. Nikamwaminisha mpaka kaanza kupewa hela. Usimuelewa vizuri eh? Namfundisha, lakini dogo kumbe akiweka kamera vibaya, mimi nikija nikimsema tu kidogo, mimi nataka vizuri. Unajua lugha za kwenye za production.
Ndio za production.
Za production.
Dogo akitoka
Ndio.
Amevimba.
anakasirika.
Anaona kama
Anakunja.
Eti anaambia tu, mbona blaza ananiprovoke?
unamharibia.
Mimi nakuprovoke.
Analeta uzungu.
Yuki anajua sisi tumeanza production tunatukana. Mimi hata kutukana simtukane.
Ah.
Na mama tu hapa inabidi weke kamera hivi. Sasa dogo akawa anaongea hivyo na nini na nini na nini. Lakini mwisho wa siku unajua kwenye hizi kazi za taasisi sio watu wote mnaiva. Kuna watu wanakuwa wanakusnitch afu unamwangalia tu.
Yeah.
Sawa sawa.
Dogo akajiunga na masnitch wangu.
Upande wa pili.
Anza kukuua sasa.
Huyo dogo anaenda kunizungumzia mimi vibaya. Dogo akataka kufukuzwa. Masnitch hawawezi kufanya kumsaidia.
Kumtetea.
Mimi tena kabidi niingie kwa wakubwa kwa sababu mwenyewe nilikuwa ni boss.
Lakini wanasema huruma inazaa dhambi.
Ni kweli.
Nadhani ulichokuwa unakifanya sasa unaenda kutenda dhambi.
Mimi ishanitokea pia.
Na huruma ndio inaponza watu wengi.
Mtu akizingua, ukiona mtu anakaribia kuzingua, kwa sababu sisi wote tunatafuta mafanikio.
Yaani sasa wazingua.
Ukiona mtu anasogea mpaka kwenye ugali wako kama wewe, mtu amehamia upande wa pili na kusnitch.
Hivi unajua maadui wengi, baina
Tunaruhusiwa mzee.
Kanyaga shingo kabisa.
unajua adui, unajua rafiki yako ndo adui wako wa kwanza.
Kata kila kitu.
Wa kwanza.
Of course, yeah.
Yaani mtu anaweza kukupiga.
Sio mimi yaani nimeshuhudia kwa sababu yaani rafiki yako anakujua zaidi.
Kwa sababu anakujua.
Kwa hiyo ile ambayo anakujua anaitumia kama fimbo.
Alafu sio anakujua, anajifanya mtu.
Lakini mimi naona sio sawa.
Unajua kwa mfano mimi na Juki tunaishi.
Wewe umenipa kazi au sio umenipeleka sehemu umenipa kazi. Hivi kwa nini nitaka nikusnitch?
Eti.
Ina maana mimi nilikuwa na wivu na wewe. Yaani sio kwamba nikuja kuomba unipe kazi au nishughulikie nipate kazi kwa la.
Wadada
Ni kwamba nachukia kile Duma unachokipata kwamba
mara nyingi
Ni kikubwa.
nipeleke kule.
Ndio waga iko hivyo,
Ukipata nafasi ili nikupige chini.
ndio, umesikia Jukia?
nikupige chini ili nikae mimi.
Mara nyingi afadhali kwa washikaji. Wadada ndio waga hawapeani connection kabisa za kazi.
Wadada hawezi kupeana.
Na washikaji wana nini?
Ila for me
Na washikaji wana nini? Washikaji mpaka kwenye mapenzi. Mnaweza mkawa hapa mnaongelea dem fulani fresh nini nini nini.
tena kusnitch.
Yaani mnasapotiana na kusapoti. Ila ukitoka akiwa naye anakuua.
Anakusnitch.
Anakuua kwa demu.
Eh bale.
Wewe hujawahi kukuta. Wewe hujawahi
Wasikia, ndio maana Mwaki amecheka sana kwa sababu nafikiri anajua. He knows the story.
Umeona mwachi?
Ume sahihi kabisa.
Mshikaji tunaongea bwana, sikiliza ile peace ile bwana, mimi bado nimetulia pale, mtoto wangu mimi mtoto bwana, mtoto hatari.
Mm. Eh. Fresh nini? Mm.
Akinyanyuka sasa.
Akina kwa mama.
Na yeye anasupport kabisa.
Kuna watu, kuna washikaji mtu mpaka kwa,
Alafu
Akizungumza.
yaani kuna washikaji anaenda kuua mpaka kwa mke wako.
Mimi nafikiri unasikia
hiyo naenda kuzunguka mbuyu.
Unajuaga hiyo?
hii mbaya sana. Mimi nafikiri labda nichangie kitu.
Mpaka kwa mke.
Mimi nafikiri ifike sehemu sasa washikaji tuache hizo tabia. Kwa sababu unasikia, ngoja nikwambie kitu.
Kwa hiyo kabla ya kuacha kuepuka hiyo, maana yake nadhani kuna watu wako safe sana, kuna watu hawasaidii watu na
Yeah.
Mimi
kwenye maisha wamenyoka sana.
na bro wangu mmoja tajiri asaidie mtu.
Yaani yeye anakwambia tafuta. Mimi nimewahi kujibiwa na mtu wa nyumbani kabisa, lakini ilinisaidia.
Mm.
Mimi mwenyewe bro alinijibu kwamba
Aliniambia wakati wa Mungu ni sahihi, kama ipo
Mm.
ipo.
utaletewa tu, hata usihangaike.
Mm.
Afu kafunga vioo katembea.
Kwenye chuma yake yani.
Hapo unajua yeye ndo msaada atakiwa akupe connect na akupe tobo
Hata mimi
Mm.
ili utoboe, na nakwambia fanya hivi.
Unajua ni sahihi.
Unadhani hiyo ni sahihi?
sahihi
Nadhani sahihi sana.
Hiyo mimi pia ishawahi kunikuta.
imemjenga leo kwa strong
Imenijenga sana.
Unajua ni kwa nini? Baino, nakupa mfano wa kitu kimoja.
Unajua? Okay, maliza.
Watu wengi, umesikia?
Okay, ongea.
Ukisikia story ya watu wengi ambao wamefanikiwa, ni kwamba labda mimi naweza nikawa nakaa na wewe. Sawa? Unanihudumia labda kila kitu. Sawa? Siku ukinichoka ile bwana Juke mkajitafute. Mimi nitatoka hapo na beef, lakini hiyo ndio itaenda kunisaidia mimi kufanikiwa.
na kujenga.
Ila watu wengi utabaki unamlaumu, ah, Baino mimi alinifukuza, kumbe yeye hakukufukuza kwa ajili, yani alikutengeneza.
Yaani umimi kwenye maisha Duma.
Japo sisi tunaibadilisha, tunatoka pale jamaa na.
Mimi ngoja na mimi pia niseme, mimi na bro mmoja, very fun story. Aliniaga nimsaidie kuuza duka lake wakati nimaliza shule. Alivurudi yeye kutoka China akaniita. Akaniambia, Fred, mimi nakupa jinzi. Anijia jinzi nakumbuka kama 20 30 hivi. Biashara katafute.
Wewe ukazivaa mwenyewe.
Na mimi niliuza, nilifanya biashara.
Lakini wakati nakupa ukumuelewa.
Huwezi kumuelewa.
Niliona mimi nikarudi nyumbani kana mlalamikia mama hivi, bro mbona kama namna gani vipi?
Anikataa.
Mama akaniambiaje? Anakutengeneza. Kwa sababu hajui huwezi kufa kwa njaa.
Alafu vijana wengi tunafeli sana kutumia muda mwingi kutengeneza uzuri ili marafiki wakuone wewe ni mzuri.
Lazima tupambane.
Lakini wale watu wanasema kwamba matajiri wana roho mbaya, ni logic sana ile.
Inaponza sana. Hawana roho mbaya, ila wanaishi ambavyo inatakiwa.
Mimi
Yaani ndo nazungumza kama yani
Ndio uhalisia wa maisha.
Juke, unasikia?
Na ndio maana sisi ujue wengi hatutusui kwa sababu ya roho nzuri.
Mimi nitapingana na nyinyi wote kwa sababu na sababu yangu.
Una kaka na dada.
Hapana, na sababu yangu. Unajua hatukatazi kumfundisha mtu kuvua samaki. Tunakataza au tunapinga kumpa mtu samaki.
Huyo
No, naomba nimalize
Au akula.
hapo hapo kabla wewe hujaenda, huyo utakayemfundisha kuvua samaki kesho atakwambia hii bahari ya kwangu sivue.
kuzungumza. Naomba nimalize kuzungumza na maanisha nini? It doesn't matter. Kwenye maisha ndo yako hivyo.
Ah, we subutu.
Maisha ndo yako hivyo. Mwaki, maisha tukubali tukatae.
Sasa sitakuwa nasukuma ukuta sasa.
Au unaongea uongo Juke? Maisha yako hivyo. Huwezi ukamridhisha kila mtu 100%. Huwezi. Sijui
Kwa
Kwa ufanyeje ili
unanielewa?
sababu pia
Sasa issue iko hivi, mimi kwangu mimi kama ninacho.
usimridhishe sasa?
Sawa Mwaki? Nitakwambia Mwaki njoo. Hapa mwanangu tunafanya 1 2 3. Umeelewa? Na watu wanaonifahamu mimi, hata kama wananitazama sasa hivi wananisikiliza, watajua kwamba Duma anaongea ukweli au uongo. Umenielewa? Yaani mimi Mwaki kukuita wewe nikakupa kazi, najua Mwaki unaweza kufanya kazi. Ni sekunde yani. Mwaki, ishi hapa mwanangu.
I know.
Umeelewa? Ndio maana kwamba mimi Mwaki tunafundishana jinsi ya kuvua samaki. Sikupi kwa sababu unajua samaki ataisha. Akiisha samaki ndipo utaanza kunipiga majungu kwamba bro naye bana hela nayo alafu ananipa kidogo nini. Lakini nikikufundisha kuvua samaki, yani tukifundishana kuvua samaki maana yake ni nini? Tunatengenezeana kitu ambacho ni lifetime cha maisha.
Kwa watu wangapi?
Lakini upande mwingine
Umeelewa?
Yaani ukimchagua mtu mmoja kama Mwaki, ukiwaamini watu wachache ni sawa.
nasaidia.
Kuna wale watu ambao tumeumbwa na roho za kimaskini, yaani kwamba wewe unataka uwe daraja la kila mtu. Na ndio maana mafanikio, umemtoa mfano Nasibu kwa Romi, lakini 90% ya watu waliomzunguka Nasibu hamuongelei positive. Kama nakumbuka kipindi ambacho anahonga magari kwa kina Wema, Romi alikuwa hana gari, lakini alikuwa anatengeneza kwa ajili ya brand ya muziki wake. Lakini mtu akiwa karibu watu wakana mind, hey, ana gari kidogo, anafanyaje?
Sasa
Kwa roho zetu sisi,
mashabiki ndio na mind, ila muhusika alikuwa ana mind.
kwa roho zetu sisi mpaka
Yeye alikuwa anajua anasaidiwaje.
Anajua mwenyewe.
kwa roho zetu sisi tulivyo, sidhani kama kuna mtu anaweza kajasiri kwamba tumefanikiwa ukanavionyesha vitu kwa watu baki, alafu Wale watu wa ndani wakawa wanateseka. Mfano mzuri tu, sisi ni wa kweli. Nasibu ameanza kucheza show na kina Mose since day one. Lakini mafanikio yanafanana.
Tofauti. Riziki ya hela sikuga sawa.
Riziki haiwezi kufanana.
Riziki
Lakini pia mafanikio ni wewe.
yani uafadhali.
Hapo wewe ujue mwingine pale densa, mwingine muimbaji.
Umenielewa? Ngoja niwaambie kitu kimoja na kitu kingine, yani hapo naweza kumtetea Nasibu kitu kimoja.
Hilo lazima mjue pia.
Umesikia? Mtu anapokupa platform, sawa, ni wewe namna gani ya kuibadilisha kuifanya hiyo biashara kubwa.
Ya kuibadilisha hiyo biashara yako.
Yeah.
Mose Iyobo angeweza kufanya kitu chochote ambacho anaweza kikamfanya biashara yake ikawa.
Kashafanya mbona vitu vingi.
Kama Dogo Chino
Umenielewa?
Amechukua amepata endorsement nyingi tu
anavyokuja sasa hivi.
Lakini hayo mambo ya mtu akikupa platform, haya mambo Juki, unajua
za mambo ya bia bia na nini.
Endorsement ipi?
mambo yanaumiza watu mtu akikupa platform.
Alikuwa na endorsement ya bia kama influencer.
Ipi?
Mimi si nimeshampa kazi.
Yamempeleka wapi?
Amelipwa hela nyingi. Bro, alikuwa analipwa kila mwezi milioni 4 kwa endorsement moja, kila mwezi milioni 4.
Hela nyingi wapi?
Ana maisha gani?
Bora katu kupost hivi umeshika pombe.
Juki, mimi nacho mind.
Madili kibao anapata. Kapata mke mzuri.
Mwaki nisikize vizuri. Mimi nacho mind.
Wewe kupata mke mzungu ndo mafanikio.
Mzuri.
Na pia singekuwa pale, inawezekana hicho anachokipata
Sawa,
Kwa sababu ana demu mzungu basi naye
asingekipata. Kwa hiyo mimi unajua mafanikio kila mtu ana kipimo chake.
Mke mzuri.
mimi nacho mind Juki.
Yeah.
Umeongea swala la platform, ndio huko huko ulikokuja. Na ndo kauli ambayo matajiri wengi wanaitumia. Mimi nadhani kwa sababu tumekutana tufanye biashara ya pamoja, kila mtu apewe faida yake ya kile alichokifanya. Mambo ya platform ni kujiongeza wewe mwenyewe. Sasa mtu mwingine anakudominate, anakutumia, alafu akulipe na kuambia nimekupa platform.
Sasa inafuatana, mmekutana, makubaliano yenu.
Inategemeana na makubaliano nenu.
Yaani mimi kwa mfano tumeanzisha, tumefungua kitu hapa.
lakini
Wewe umekuja kama mlinzi.
Kwa mfano mimi hapa binafsi.
Sawa, wewe unataka mafanikio yangu ambayo nayafanya na wewe kwa sababu ndo
Ndo tumeanza wote sasa.
ulianza kulinda, haiwezi kuwa sawa.
Haiwezi kuwa sawa. Haiwezi kuwa sawa.
Huyu ni mwimbaji, huyu ni dancer.
Alafu kwani mafanikio ni nini?
ndio nilichokuwa nimesema mimi, lazima utofauti muone.
Na mafanikio
Lakini kingine wazee.
Alafu vidole, hata vidole havifanani.
alionayo na kitu anachokifanya inawezekana ndio tena ni makubwa zaidi.
Exactly. Sure.
Sasa unataka afanikiwe.
Lakini kingine wazee, sisi wote vijana, sisi wote ni watafutaji, tupo tunapambana, tunatafuta. Kama kijana ukifanikiwa Mungu akakubariki ukatoka, usiosahau wale washikaji ambao ulikuwa unawaso nao. Unajua vijana wengi tumekuwa na tendency ya, yani unaona kama vile kwani kitu gani?
Ila shikilia hapo hapo. Ila shikilia hapo hapo kwanza Duma.
Unaweza kujua
Tunakusaidia, usiposaidikika tunakuacha.
Jisaidie.
sahihi.
Kuna watu wengine unamsaidia asaidiki, alafu anataka, na wale ndio wanaleta picha
Hiyo muhimu. Hawasaidiki.
Kwa sababu mimi huwezi kaja kwangu mimi.
mbaya. Yaani wale
Unaona mimi nafanya nini? Nafanya production. Ukija mimi nitakusaidia production, siwezi kukusaidia na mtaji wa mtumba.
Ndio hiyo.
Nitakupa, ukishindwa na kupiga kushoto na endelea na mambo mengine.
Lakini Mwaki mwambie pia Duma, unapomsaidia mtu au unaposaidiwa usio na notion ya kwamba ninayemsaidia kuna siku atanisaidia. Ni dhambi.
Haiwezi kutokea.
Ni mbaya sana.
Hiyo ni dhambi.
Hiyo uwezo.
Tenda wema nenda zako.
Yes, hiyo ni dhambi sana.
Mbaya sana.
Lakini nadhani roho ya kusaidia mtu unaumbwa nayo. Sio kitu ambacho unaweza ukakoma. Maana mtu mwingine anasaidiwa, anapata mafanikio hapo hapo na anakumute. Kuna mtu mwingine hata hajawahi kusaidiwa. Mimi waga nina kauli moja natumia kwamba kuna vitu ambavyo vimefichwa sisi hatuvifahamu. Yaani unaweza kuwa unasaidia sana watu, asirudi hata mmoja kuja kukusaidia. Lakini milango yako katika aso zako ikawa ni rahisi kweli. Yaani ukigusa tu mlango umefunguka, ukigusa tu mlango umefunguka.
Ndio hicho kitu nilichokuwa nakiongelea mimi. Yeah.
Lakini wale wote hajawahi kurudi hata mmoja.
Na iko hivi.
Hata mmoja.
Kumbe Mungu anakusaidia akiamini kwamba kuna watu kila hatua unayoenda kuna watu watafaidika na wewe.
Anakupa riziki katika
Ndo jinsi alivyokuwa anaishi Bosi Ruge nadhani.
Yaani mimi naweza nikasema toka kazi yetu. Sisi vijana unaposaidiwa
Saidika.
Saidika.
saidikika.
Ukishindwa
Ukishindwa kusaidikika, yaani hili ni, yaani sisi maisha tunavyoishi ni mfumo kama wa basi.
ukiachwa usilete lawama.
Tunakuingiza kwenye basi, unakaa kwenye basi na sisi.
Si umeelewa? Ukishindwa kukaa vizuri
Ukaa ukishindwa kukaa kwenye vizuri kwenye basi,
Unachomoa.
ukashuka, usilaumu kwamba waliniacha barabarani.
unatusumbua sumbua, tunakuchukua tunakutupa nje na tunakwambia
Kwa sababu mwisho wa siku tunaweza tukadili na wewe, hilo basi lisifike, alafu tukapoteza na watu wengine kwa sababu tuko wengi.
Usilaumu kweli. Tukapoteza muda.
Kwa sababu sisi wenyewe katika ukuaji wetu tulikuwa tunayaona hayo. Na sisi tulikuwa tunaangalia kwenye mabasi utoke.
Alafu.
Mimi ngoja kwanza, mimi nimekaa na Musa Hussein. Yule Musa Hussein mimi nimekaa naye, familia yake, watoto wake mimi wananipenda kama anko wao. Na hata jana nilikuwa hapo. Kwa sababu gani? Na Musa ananipenda sana. Najua, na mimi najua tunapendana kwa sababu tumeishi brothers.
Okay.
Alichokuwa ananisaidia Musa mimi simuangushi. Mimi kokote Musa anapenda. Wewe shahidi leo, usimuona jamaa nimempigia simu.
Yeah.
Mimi sehemu yote Musa akinipeleka siwezi kumwangusha.
Unafanya kweli.